Una taarifa?
Taarifa gani tena?
Upo dunia wapi na wewe? Wewe umbea unaendelea hapa mtaani, wewe hujaupata bado?
Bado.
Wanavyomsema huyo mtoto.
Ehe.
Kwanza ushamjua mtoto gani?
Tase.
Huyo huyo shoga yangu. Yaani mtoto mimi simpendi, mtoto ni mbea yule. Hivi unajua ni mbea? Kashazusha maneno hapa mtaani kibao. Asikukuta umesimama na mtu. Oh, yule siji hivi, yule siji hivi. Mimi unajua simpendi. Hivi tukafanye nini?
Unaonaje tumuite huyo mtoto?
Utakaweza? So naongea hapa mwisho wa siku nakuja nabumbuka timbwili unakimbia shoga yangu. Hey, mimi sitaki shoga yangu, mimi nilikuwa nimekuja kukupa ubuyu wenyewe ndio huo. Mama kwa heri.
Ah, shoga yangu.
Wewe tena. Za siku mbili tatu.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Yaani mguu unaona. Nilikuwa nakosa kwa.
Haina shida kwa sababu mwenyewe nilikuwa niko nyumbani tu nimepumzika, nikaangalia muda kwamba ni muda wa kwenda kumchukua mwanangu shule. So ndo nilikuwa naelekea shule kwenda kumchukua mtoto. Lakini naweza nikakusikiliza kwa muda huo. Kwa hiyo tunaweza tukarudi nyumbani mara moja nikakusikilize au tunaweza tukaongea hapa hapa.
Hamna haja ya kwenda huko nyumbani. Hapa tu panatosha. Kwa shida. Siku mbili tatu hivi kwa vile dadangu anaumwa. Sina chochote mfukoni hapa, niko vibaya kabisa. Sasa nilikuwa naomba unisaidie, maana wewe ndo rafiki yangu mkubwa hapa. Naomba sana unisaidie.
Hidaya, licha ya kuwa rafiki yako, yaani urafiki huo umeshazalisha kwetu. Wewe ni kama mdogo wangu, wewe ni kama ndugu yangu, na ndio maana nikasema kwamba ni zaidi ya rafiki. Umenifanyia vitendo vizuri sana mpaka nimependa. Sijaona mtu kama wewe ambaye ana tabia kama zako, sijawahi kuona. So labda tu nikwambie kitu kimoja, shida yako wewe ni ya kwangu mimi, tatizo lako wewe ni la kwangu mimi, kitakacho kukuta wewe ndio kitakachonikuta mimi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hilo naona kama vile limeisha, isipokuwa tu changamoto ipo ni kidogo sana, kwa sababu nilikuwa nimetoka nyumbani kama unavyoniona, nilikuwa naelekea shule kwenda kuchukua mtoto. So ningependa kwamba tuongozane tuende tukamchukue mwanangu, kwa sababu safari si ilikuwa ya kwangu. Tukamchukue mwanangu, after hapo tunaenda wote nyumbani, naenda kukupatia hicho kiasi unachokitaka.
Hata usijali. Kama unaenda hivi labda nikusindikize, maana najua uko unapoenda tuende pamoja. Ila licha ya yote hayo, nataka ni kesho nikija nyumbani unisuke vizuri, maana mimi simu zako sijazoea kukaa hivi. Unanijua kabisa.
Basi mdogo wangu nikwambie tu na hilo pia limeisha.
Haya bwana, maana nakupenda baba rafiki yangu.
Ehe, kwani kule ulienda kule?
Hamna kwa bwana, mimi sipendi.
Dada, sister, sister, samahani.
Poa mzima. Mimi mzima.
Samahani sister, kukusimamisha.
Nakusikiliza.
Hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Hidaya.
Hidaya. Okay, sawa. Hidaya, ni muda mrefu sana nimekuona kwenye kijiji. Lakini kuna kitu natamani nikwambie, nashindwa kutokana na mazingira tunayokutana.
Sawa, nakusikiliza.
Sawa. Hidaya, usizunguke sana. Kifupi, nimetokea kukupenda sana dada. Nakupenda. Sio si.
Yaani usizunguke sana, uishie tu hapo hapo. Yaani mimi sihitaji kupendwa wala kupenda. Kwa hiyo in short, yani sihitaji kabisa. Sawa? Sitaki ni kusumbuliwa kabisa. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa, lakini mimi nimekueleza yaliyopo moyoni mwangu.
Kaka, sihitaji. Sawa?
Sister, Hidaya. Hidaya.
Wenyewe. Karibu. Toka nje na unajua nimeshafika.
Karibu.
Asante mama.
Safi vipi? Safi tu mzima. Mzima, karibu tukae.
Ah, wewe mimi nitaingia humo ndani. Hata siingia hapa ndani nimeshafanya.
Na usiingie, sijafanya hata usafi.
Ah, wewe tena ulipokaa sasa kazi umejua kilichonileta hapa. Kwanza chakula kipo ndani.
Ah, wewe nilivyoanza niambie kilichokuleta afu hivyo vya humo ndani nini?
We naye. Aya bwana, kilichonileta hapa shogangu. Yaani kuna kitu kinanisumbua kimenikaa hapa.
Kitu gani tena?
Yaani hapa unaponiona mume wa Sami. Anachanganya kabisa. Vitu anavyonifanyia nashindwa sijui nimekata katika kundi gani. Ananiletea zawadi za kila aina, hela ananipatia. Yaani unajua ni muda mwingine nahisi anataka kimapenzi.
Au wewe unamuombaga?
Hapana, hata simuombe, ananiletea tu.
Mbona mimi bahati hiyo sipati?
Bahati. Poa ni bahati. Wewe pale mume wa mtu. Bahati gani tena hiyo? Alafu cha kushangaza, shemeji yangu ananiletea mpaka hadi nguo za ndani.
Kwa hiyo Salma anajua chochote?
Sijamwambia, naogopa kumwambia nitaharibu ndoa yake.
Mimi nahisi hapo kuna kitu.
Hem, tuachane kwanza hebu na haya, yatanivuruga akili yangu.
Shoga yangu, ila kwa hapo kuwa makini. Nikija kuzuka na kuzuka mimi sipo.
Usijali. Nipe umbea mwingine.
Nikupa ubuyu gani? Njoo nisaidie kazi hapa ndani, yaani sijafanya chochote hapa nilipo.
Kwanza mimi nilikuwa na mambo yangu huko, nikasema ngoja nipite hapa nikupe ubuyu basi. Utapambana na kazi zako hapo.
Hivi kwa kina Agnes ulienda?
Nilienda ndio nikamkuta pale.
Maana nilipita juzi kati mitaa yako nikaambiwa kwamba naye anajisikia sikia vibaya, sasa sijajua hali yake.
Ni kweli maana juzi kati hapa natoka kumuuguza mama yangu. Kwa hiyo ndio sasa hivi kaanza hapa kuumwa. Nilienda nikampelekea matunda, ila lakini wewe ndio kamsalimie.
Nitaenda, si unajua ratiba zangu mimi. Yaani nikipata muda basi ujue ninatoka naenda kumchukua mwanangu tu basi.
Ah, na vipi umeshasikia habari kwamba Majuma anataka kuolewa?
Wewe nani kakufikishia hizi taarifa?
Sasa yule rafiki yangu ndo kaniambia.
Unamwamini?
Kwa nini simwamini wakati hizo taarifa zote zimetambaa hapa? Kwamba anataka kuolewa ndo mjipange wazee wa vijora.
Ah, mi niseme tu hongera yake.
Maana nyinyi ndo wazee wa shughuli.
Amna, mimi sio mpenzi wa shughuli mwenzio. Yaani mimi nione hivi hivi nikishamaliza shughuli zangu nikitoka kwenye mishemishe zangu basi ndo hapa.
Alafu kingine dadangu, nitafutie kazi.
Kazi? Kazi ya vipi?
Yoyote tu mimi sichagui.
Kwani ukisema yote unaniweka katika sijui nisemeje, nikikwambia kazi za ndani?
Na wewe mimi sifanyi. Yaani kazi za ndani shambani sitaki. Labda ungeniambia kwenye kibanda cha mtu.
Basi usijali.
Maana kulima penyewe sijui mikono yangu hiyo unaona sasa ya kulima mtu wa mjini mimi.
Sana, ndio maana nikakuuliza ili uni direct wewe kwamba ni kazi gani ambayo unaitaka.
Sawa, alafu hivi ukiwa umekaa na mume wako haujawahi kuona dalili zozote zinazoendelea?
Unaenda tofauti kiaje?
Yaani labda kama ana mtu mwingine.
Kwa nini kwanza umeniuliza swali kama hilo?
Kwa sababu ni mwa jinsi mnavyopendana.
Yaani nikwambie tu kitu kimoja mdogo wangu, sawa? Mwanaume siku zote sio mwenzio. Kaa chini muombe Mungu wako, utapata mwanaume kama yeye. Ukiniuliza swali kama hilo kwamba hana mahusiano pembeni, nikikujibu ndio au sio kweli, nitakuwa nimedanganya, kwa sababu yule ni mtoto wa kiume. Sijajua katika pitapita zake, siwezi kumtetea. Kwanza, kwa nini umeniuliza swali?
Hamna, ni mwa tu jinsi mnavyopendana. Nimetamani na mimi na mwanaume kama yeye.
Mbona unaonekana kama vile kuna kitu ndani ya nafsi yako unataka kuniambia lakini unaogopa?
Hamna, sina hata kingine zaidi tu ya umbea tu basi.
Sawa, haina shida. Ila kama kuna kitu ambacho kina kuna nini ndani ya nafsi yako ni vyema ukaniambia.
Sawa, sijali damu tokea nimefika hapa hata kuna maji ya kunywa hamna.
Basi mimi nikakuletea.
Hamna bwana, wewe kama kwanza nimeshaga. Ngoja tu nirudi nyumbani. Sasa muda wenyewe umeshaenda.
Sawa.
Nakusikiliza.
Nakusikiza, siongea lakini.
Sawa, lakini ile swala lako uliniambia la simu siwezi kusema sijafanikisha, lakini si unajua mabosi zetu kwenye vibarua huku. Nimeenda kwa bosi huyu mara kaniambia hivi, kwa bosi huyu kaniambia hivi. Lakini acha mimi nikupe simu yangu hii. Sawa? Alafu mimi nitajua nitafanyaje. Da. Kweli unanipenda? Uliza swali la jawabu.
Sawa, simu tayari umeshanipatia. Kuhusu swala la kupenda, hilo jibu nitakujibu siku nyingine, sawa?
Sawa.
Kuna boli juu shamba una shamba mbabu pale chini pale.
Kweli hali ngumu. Yaani mpaka ushafikiria tena kuuza shamba tena.
Kimstiliacho mtu chake hali ishakuwa ngumu hii. Jamaa wangu nakupigia simu upatikani. Maanake jana zimeingia lori za mchanga mbili.
Acha bwana.
Afu bwana sasa nikutafuta kwenye simu upatikani. Nimekuja maskani haupo. Mwisho wa siku nikaona bwana nimpigie Juma. Nimpigia Juma, tumeenda tumepiga bwana, tumepata chochote kitu.
Labda tu ndugu yangu nikwambie kitu. Kisitoliziki kwanza akili.
Kwa nini?
Wewe mwenyewe unajua kijijini kwetu hapa umeme jinsi ilivyokuwa shida. Kwenda simu kuchaji mpaka chini kule bondeni kule mama nane sijui unajua. Sasa mimi nikaona uvivu, simu ipo ndani toka jana haina chaji ni kweli.
Ya.
Eh.
Sasa mjanja mjanja bwana.
Kweli bwana.
Ndio mtafutage hela mkasukage kwa mafundi, sio mnakuja kudandia dandia. Wewe si utafute hela ukasuke rasta.
Ndugu yangu wapi mwenzangu?
Mabwana alivyo wengi hivi.
Hiyo ndo kazi yangu.
Ah, sio kazi yangu mimi nimeongea tu.
Alafu unajua nini sasa? Unajua kuna kitu kinanichanganya sana katika akili yangu.
Vitu gani hivyo tena?
Kuna mkaka fulani hivi anaitwa Tiger, sijui unamfahamu?
Yule kijana? Ah, nampata na mbele.
Basi kanyonga mimi simu. Alafu kinachonichanganya zaidi, shemeji yangu mume wa Salma juzi kaniletea bahasha, kufunua ndani kuna simu pamoja na hela.
Wewe cha ajabu nini sasa?
Ndugu yangu, hizo ni zawadi, lakini
Shoga yangu ndo ningekuwa mimi mwezi waka ningezipokea kwa mashamsham yote. Wewe unachogopa kitu gani?
wewe unasema tu.
Mpunguza ushamba kaga nikusuke.
Wewe unasema
Unakuwa mshamba mshamba kwa kitu gani? Ungezisusa uniletee mimi. Ah.
basi aishi. Maana ukiambiwa kidogo tu umeshalikuza neno.
Sasa unisilikuza kwa sababu gani? Wewe unakuwa mshamba mshamba bana.
Nisuke bwana, mimi niondoke.
Ndio upate hapo, ndo fursa kama hizo unapata vichenchi vya kwenda saluni unasuka. Wewe unajifanya kukataa, wewe unataka kuzeekea kwenu.
Daya, mambo.
Poa mzima.
Poa, kwema.
Kwema.
Samahani, nimekusumbua kidogo, nimekupigia simu ya ghafla.
Vipi kwema huko?
Ah, huko kwema, nilikuwa nimetoka zangu tu hapo mjini.
sababu kuna mzigo nilikuwa nimekuchukulia, nikaona kabla hujafika nyumbani kwanza nikuletee.
Shemeji wewe naye. Si ungeacha tu ningerejea nyumbani.
Shika kwanza mzigo. Unajua Hidaya, wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Kwa hiyo kuna vitu vingine yani inatakiwa mimi na wewe. Sawa. Na hicho nilichokupa ni siri yangu mimi na wewe. Sitaki rafiki yako Salma ajue wala mimi. Sawa.
Sijaelewa.
Ndio usichokielewa hiyo. Wewe ushakuwa mtu mzima, kuna vitu vingine unatakiwa ufanyiwe. Sasa ukiangalia mtoto mzuri kama wewe inakuwa haipendezi ukiwa na shida mpaka uende kwa mwanamke mwenzio ukamweleza, wakati mimi nipo naweza nikakutekelezea tu kile ambacho wewe unahitaji. Sawa.
Sawa. Asante.
Japo basi niache nikuache.
Ah, sawa.
Hidaya. Samahani. Kuna kitu nimekuambia lakini mimi naona tuache.
Sawa. Kama nilivyokuambia, siwezi kuwa na mahusiano na wewe ya kimapenzi. Huenda tu marafiki.
Hidaya, hivi ni mara ngapi nakufuata nakwambia kwamba mimi nakupenda? Na mara zote ninapokufuata unanizunguka. Nakufuata mara nyingi. Yaani kukufuata kwangu inabidi ndio utambue kwamba mimi kweli na mapenzi ya kweli juu yako. Mimi nakupenda kweli dada, sikutanii. Labda angekopo mtu ambaye kwamba hana nia na wewe, saizi angekopesha chana na wewe. Lakini mimi mpaka leo navumilia mateso yote unanifanyia. Uone kama kweli mimi na mapenzi ya kweli na wewe?
Mimi naona tu nitakutesa.
Kwa nini?
Mimi mwanamke mzuri, nitahitaji kupendeza. Nitahitaji kupata wanawake wenzangu wa kinyume waseme kweli yeye na bwana ambaye ananijali. Sasa ukiangalia maskini, tunaweza ukanihudumia kwa kipi?
Hidaya.
Be.
Samahani Jongo. Hidaya.
Be shemeji.
Unajua ni mwanamke mrembo. Alafu ninapokuona unapokaa na watu wa ajabu ajabu, kazi yako na wao haifanani. Kiukweli nashindwa tu yaani najikuta tu kwamba nashindwa kujizuia. Yaani najikuta tu kwamba naumia. Yaani unakaaje na watu wa design? Yaani kwamba wewe ni mtu ambaye hufanani nao.
Yaani naona kama vile umezunguka, sijakuelewa una maana gani?
Oh. Yule ni nani?
Shemeji bwana, kumbe yule ni mkulima tu. Alafu pia ni rafiki yangu.
Sawa, ila mi upande wangu binafsi sijapenda. Yaani jua hivyo tu kwamba mimi sijapenda. Sawa.
Sawa, nimekuelewa. Siku nyingine sitorudia.
Poa. Ngoja nikuache ni wenzangu hapa. Nafikiri baadaye.
Ah, sawa, utamsalimia basi yule.
Poa.
Aha. Kwa hiyo ndo sababu inakufanya ni usiwe na mimi mkulima ukapata wenye pesa zao, au si?
Tiger, unajua unanichanganya. Sawa. Alafu kwanza naona kama vile siku yangu leo imeharibika. Mimi naondoka bwana.
Dadako sasa hivi simuoni, yupo kweli?
Dada mama tena nasikia hata
Ah, ameenda wapi?
kwenye biashara zake tu.
Kwa umebaki peke yako nyumbani?
Ndiyo, sasa hivi niko nyumbani tu peke yangu.
Usijali shemeji yangu, nitakuja kukulinda. Au sio mke wangu?
Wangu.
Shemeji bwana, usije kusababisha mimi nikapigwa bure.
Hamna, mimi mke wangu hana hizo bwana.
Haya.
Mke wangu hana hizo kabisa yani. Mke wangu mimi si uko pisi kabisa. Au utanikataa? Sasa imeisha hiyo. Nakuja leo. Tena naanza leo zamu leo.
Kama nilivyokuambia ni sasa pale nyumbani ukiona tu nimekuja huku kuanzia asubuhi mpaka hadi jioni usishangae, maana nyumbani panaboa.
Haina shida mdogo wangu. Yaani wewe ukiona uko peke yako, uko bored, karibu sana. Mimi nipo nyumbani, nipo tu kama hivi na mume wangu. Muda wote na watoto tunakaa. Tunaweza kurudi kwenye mishemishe zake. Kama hivi tunaendelea kupanga mambo yake. Mimi nipo. Kwa hiyo unaweza kukaribia muda wote utakapojisikia wewe kuja. Njoo.
Hidaya.
Be.
Hivi ule mzigo wako uliniambia vile ulifanikiwa kupata?
Hapana, bado sijaupata.
Okay. Basi sasa baadaye utamwambia dada yako basi akupatie sawa.
Sawa, nitafurahi kweli.
Ni mzigo gani?
Kuna pesa fulani aliniomba, kuna matatizo fulani aliniambia. Sasa mimi hizi siku mbili nilikuwa busy. Sasa leo hapa nimemuona hivi na. Kuna tatizo gani?
Kibao. Unafika na kabisa unashindwa kuja kuniambia mimi dada yako nimekuja shemeji yako moja kwa moja.
Dadangu itokea tu dharura nikaamua nimwambie shemeji.
Kweli? Mimi nipo nyumbani muda wote, ulishindwa kunifuata mpaka umfuate shemeji yako ukamwambie serious?
Ndio maana nakwambia ni dharura. Mangapi aga nakwambia dadangu.
Basi haina shida. Nitakupatia ukitaka kuondoka. Muhimu tu ni kumgusa, sawa?
Sawa.
Sijapenda kiukweli. Kiasi fulani sijapenda.
Hamna bwana, usijali. Dadangu kapikia hata basi tule.
Ah, kwa sababu umefika na imani jiko linakuhusu leo.
Mke wangu. Mgeni tena aenda akapiga.
Ah, shemeji. Sasa kwenye kazi gani? Mwanangu alikuja shemeji yako sasa tuende kwenda kuwapikia sawa.
Haya.
Sasa tu vizuri.